Nairobi.
Ukiwa umelala husimami, sasa umesimama.
Nimesimama na nimesimama baada ya kazi kubwa ya madaktari, wauguzi, wafanyakazi wa hospitali mbalimbali hapa Dodoma nchini Tanzania, Nairobi kwa miezi 4 na hospitali ya chuo kikuu cha Leuven nchini Ubelgiji kwa takriban miaka 2.
Ndio.
Wamenisimamisha na vile vile kwa kudra za Mwenyezi Mungu kupona risasi 16 ni muujiza, niseme kwa ufupi, na miujiza ni ya Mungu.
Okay.
So niko hapa, nimesimama, natembea, niko kwenye mapambano.
Nashukuru. Basi ndio Tundu Lissu huyu tunazungumza naye leo. Nimeisoma ilani yako na ya chama chako na nimesoma za vyama vingine.
Ndio.
Kwa nini unaamini ilani ya chama chako ni bora zaidi ya vingine?
Ilani ya chama changu ni bora kuliko vingine vyote kwa sababu moja tu kubwa. Tunasema kwamba ahadi zote zingine ambazo tumezitoa zinawezekana kutekelezwa only if, iwapo tu tutafanya mabadiliko makubwa ya mfumo mzima wa kiutawala, mfumo mzima wa kisiasa na kikatiba. Ahadi hizi hazitekelezeki kwa utaratibu wa kikatiba na kisiasa uliopo.
Katiba yetu utangulizi pamoja na ibara ya 9 inahitaji Tanzania kama nchi ya ujamaa na kujitegemea. Chadema imeenda kuondoa ujamaa na kujitegemea.
Ujamaa ulishaondoka tangu mwaka 83 by the way.
Nadharia hiyo mmeenda kuondoa.
Nasema ni imebaki ni kinini? Ni kilemba ambacho hakina maana yoyote. Nchi hii sio ya kijamaa.
Lakini unasema serikali inairejesha katika ujamaa.
Ujamaa wa miaka ile ulikuwa kila kitu kwa serikali, wengine wote hamna chochote.
Wanasema sekta binafsi Tanzania wanasema ziko na mtajengaje?
Sasa haiwezekani. Sekta binafsi inatakiwa ilindwe, inatakiwa istawishwe, inatakiwa isaidiwe kukua. Korea ya Kusini. Korea Kusini mwaka 61 wataalamu wa uchumi wanasema ilikuwa more or less the same kwenye level moja ya kiuchumi. Lakini walichofanya wa Korea Kusini, serikali ilianza sera ya kustawisha sekta binafsi, chaebol, yale makampuni makubwa hii Samsung, Hyundai, nini, chaebol wanaita wenyewe. Basically yamejengwa na serikali kwa msaada wa serikali, kwa serikali kuyalindia masoko, kuyatafutia masoko ya nje, kuyasaidia kiteknolojia, kuyasaidia kwa kuyapa ruzuku. Na ndivyo ambavyo sekta binafsi katika nchi zetu imekuwa. Hata katika nchi zilizoendelea kwenye vipindi vigumu kama hivi vya corona, uchumi umeanguka everywhere. Serikali zina pump hela kwenye sekta binafsi.
Mwaka 1995 mara baada ya Rais Mkapa kuingia madarakani, Tanzania ilianza taratibu taratibu kwenda kwa kasi katika kile ambacho Rais Mwinyi alikianzisha kwa kuanza kuutengeneza ubinafsishaji kwa kasi, na Rais Kikwete akaanza kuingiza sekta binafsi kwa kasi katika uchumi wa Tanzania. Kelele za upinzani zilikuwa kubwa sana, na sasa serikali inahoji, kelele za wapinzani ni kubwa sana. Msimamo wenu ukoje katika hili?
Hatukuwahi kusema kwamba sekta binafsi ni mbaya. Miaka yote hatukuwahi kusema kwamba sekta binafsi isistawi hata mara moja. Tulichokuwa tunasema, kulikuwa na rushwa sana, kulikuwa na upigaji sana. Unanipata? Sasa miaka yote tulikuwa tunasema serikali idhibiti huu ufisadi. Ufisadi. Kwa kifupi, mambo kufanyika gizani, mikataba haiko wazi.
Mkipata dola mtabadilisha hata utaratibu wa namna ya kuijenga reli ya kati na kuendesha mashirika kama shirika la ndege hivi, mtabadilisha kabisa utaratibu.
Ni hivi, tutaangalia kama shirika linaendeshwa kwa hasara, kama linaendeshwa kwa hasara, ambayo naamini linaendeshwa kwa hasara, tutaangalia utaratibu bora zaidi wa kuhakikisha kwamba linaendeshwa kwa faida. Kama inabidi libinafsishwe ili liendeshwe kwa faida, litabinafsishwa.
Mliupinga, lakini ubinafsishaji uko nyuma.
Ilikuwa ni watu wanagawiana tu mali ya umma. Tunachotaka ni kwamba shirika lisiwe mzigo kwa serikali. Nchi za dunia hii, nchi ambayo leo bado inamiliki 100% shirika la ndege ni nchi gani dunia hii? Kenya Airways, South African Airways. Hisa zinauzwa kwenye masoko ya hisa. Haitakuwa ajabu.
Msimamo wenu na wako kuhusu Zanzibar ukoje mkipata ridhaa ya Tanzania?
Serikali ya shirikisho lenye serikali tatu.
Itakuwaje hiyo?
Serikali kama ilivyoelezwa vizuri kabisa na tume ya Jaji Warioba, Unanipata?
Kwa mmekwenda kutekeleza kile kile.
Miaka tunatekeleza, nimesema na nitarudia hapa kwako leo, tutaanza ilipoishia Tume ya Warioba.
Ndio mmerejea tena kwenye ilani yenu, sera ya serikali za majimbo imekuwa inawachanganya Watanzania hii, wakiamini kwamba serikali ya majimbo inaweza ikasababisha mpasuko ndani ya jamii ambayo imejengwa kuwa moja kwa
Ndio hii mikoa kama ilivyo sasa hivi ilikuwa majimbo mpaka mwaka 62. Mkoa wa Dodoma na Singida ulikuwa jimbo la kati. Mkoa wa Tabora, Kigoma, Rukwa jimbo la magharibi. Kulikuwa na jimbo la nyanda za juu kusini, mikoa ya Iringa, Mbeya na sasa hivi Songwe na Njombe. Kulikuwa na kanda na jimbo la kusini na kadhalika. Kulikuwa na jimbo la mashariki, Dar es Salaam, Morogoro, Pwani. Kulikuwa na jimbo la kaskazini. Alichofanya Mwalimu Nyerere mwaka 62 ni kuyavunja haya majimbo ya kikoloni, akayagawanya, akatengeneza kitu alichoita mikoa. Hii tulionayo sasa ni creation ya mwaka 62. Ule muundo wa utawala wa kikoloni wa wakuu wa majimbo ni wakuu wa mikoa leo, wakuu wa wilaya ni wakuu wa wilaya leo. Hii structure ya utawala yote hii tulionayo mpaka leo ni ya kikoloni moja kwa moja.
Nimeona mmezungumzia serikali za mitaa, ugatuzi wa madaraka kwenye ilani yenu,
Sasa sehemu hii ninayoizungumzia ni broad ugatuzi wa madaraka, kuondoa madaraka kutoka serikali, kuweka mfumo wa kidemokrasia wa hili limfumo lote la kiserikali. Kusiwe na mtu ambaye amechomekwa tu kwa sababu ya mapenzi ya Tundu Lissu, kusiwe na mtu ambaye amechomekwa tu kwa sababu ya mapenzi ya rais. Yeyote atakayewekwa kwenye nafasi ya dhamana ya umma lazima atokane na ridhaa ya wananchi.
lakini wanasema kudisturb kidogo huu mfumo wa serikali za mitaa kuwa na nguvu kumesaidia sasa pesa ya serikali inaonekana, Lissu.
Pesa ya serikali iko wapi? Serikali za mitaa zote hizi zimenyang'anywa vyanzo vyao vyote vya mapato, vimerudishwa serikali kuu. Billboard hizi za matangazo ni TRA, kila kitu, kodi ya majengo, uendeshi serikali za mitaa namna hiyo. Mimi nimetoka Ulaya juzi, nimekaa Ulaya miaka mitatu, miwili na nusu. Local government kwenye kamji kangu kale kadogo kale, ukitaka leseni ya biashara mnamalizana kwa meya, ukitaka passport unamalizana na meya, ukitaka cheti cha nani hii nani kitambulisho cha taifa unamalizana na meya. Shughuli zote unamalizana na meya. Huendi Brussels, huendi Leuven, unamalizana na meya wa mji. Ni mji mdogo tu, mambo yote yako pale. Polisi, hakuna mtu anawekea polisi kutoka Brussels, hakuna. Healthcare. Kila mtu aingie kwenye bima, inawezekana. Mimi nimekwenda Uholanzi, I mean Ubelgiji, sikuwa na bima. Mnafahamu nilivyoondoka hapa, nichangiwa tu, nimetibiwa. Nimekwenda kule, huwezi ukalipa hela mfukoni kwako, wanaambia una bima. Sina. Kachukue bima. Naenda kuchukua wapi? Naenda chama cha wasocialist wana bima yao, wa liberali wana bima, Christian Democrats wana bima, kila mtu ana bima. Kachukue bima.
Asante. Nilikuwa na Tundu Lissu ambaye ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye sasa yupo katika safari ya siku 72 za kuomba ridhaa ya Watanzania ili kufika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 basi waweze kumpigia kura na kuingia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamtakia kila la heri.